Nikatamani kumjibu mzee Kiswaga Msanga, kumwambia muue, sababu kadri muda unavyozidi kwenda sioni umuhimu wa kuendelea kuishi. Watu wangu wote wa karibu wamenitenda. Nikasema pengine kufa inaweza ikawa namna sahihi ya kuipata amani ya kweli, lakini nikajiambia bado nimepoteza watu wote, lakini shemeji yangu Zena yupo pamoja na mimi, na ni sababu alinipenda tangu mwanzo. Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiambia kisasi sikiwezi, lakini amani ya kweli nitaipata tu. Wakati naendelea kuzungumza mwenyewe na nafsi yangu, ghafla mlango ukafunguliwa. Akaingia Dr. Lord. Alipoingia akasalimia, kisha akasema, kwa idadi yenu na jinsi chumba kilivyo, lakini pia hali ya mgonjwa haipendezi kuwa wengi kiasi hiki humu ndani. Kwa hiyo nitaomba mpungue, wabaki watu wasiozidi wawili tu. Kabla Dr. Lord hajamaliza, nikajiambia kwa kuwa watu wote walionisaliti wapo hapa mbele yangu, kwa nini nisiwaeleze kuwa nimejua kila kitu? Wakati naendelea kushauriana na nafsi yangu, mwili ukaanza kutetemeka kwa hasira. Nikajikuta nimesema, jamani, samahanini, naomba kabla hamjatoka nje mnisikilize, tena mnisikilize kwa makini sana. Ndani ya hiki chumba tupo watu 7, mgonjwa mmoja na watu 6. Sisi watu 6 sote tupo hapa kwa ajili ya huyu mgonjwa, na sote tumejuana kwa ajili ya huyu mgonjwa ambaye kimsingi ni mke wangu. Sasa mkononi mwangu nimeshika simu ya mke wangu kama mnavyoiona. Nikaionyesha ile simu, ilikuwa inawaka sababu niliitoa lock, haikuwa kwenye screen lock. Nikawaambia kila mmoja hapa alikuwa na mawasiliano na mke wangu, na kila mmoja anajua alikuwa na mawasiliano ya namna gani na mke wangu. Nataka mjue nimejua kila kitu kuhusu nyinyi nyote na mke wangu. Kaka yangu, wewe ni ndugu yangu, baba mmoja, mama mmoja. Unajua wewe mwenyewe na nafsi yako kuhusu wewe na mke wangu. Dr. Lord, unajua kuhusu wewe na mke wangu. Nikaanza kupata kigugumizi kwa hasira, lakini nikajikaza na kuendelea kuongea. Nikamwambia Habiba, unajua kuhusu wewe na mke wangu. Nikamgeukia mama mkwe, nikamwambia mama, nilijua wewe ni mama yangu, lakini no. Nikashindwa kuendelea kuongea. Chumba kizima watu wote wakawa wapo kimya, kila mmoja ameangalia chini. Nikawa natamani kuendelea kuongea, kuwaeleza ili wajue nimejua kila kitu, lakini nikashindwa. Nikaanza kuhisi mwili wangu unaishiwa nguvu kwa hasira. Nikaanza kuhisi kizunguzungu na kupumua kwa shida. Nikahisi kile chumba kinazunguka. Ghafla nikaanguka chini. Kwa mbali nilisikia sauti ya shemeji yangu Zena akiniita kwa jina langu Mark. Wakati ananiita kwa mbali, nilimuona amenisogelea na kuinua kichwa changu kutoka sakafuni nilipoangukia. Kisha nikaona kiza, ukimya ukatawala. Sikuona wala kusikia chochote tangu hapo. Nikapoteza fahamu. Baada ya muda ambao sikuufahamu, nikashtuka. Sikujua ulikuwa umepita muda gani tangu nilipopoteza fahamu mpaka niliposhtuka. Nilikuwa nimebanwa sana na haja ndogo. Niliposhtuka nikajikuta nipo kitandani nikiwa nimevalishwa nguo ambazo sijawahi kuziona na sio katika nguo zangu. Kila nilipojaribu kuangalia mazingira ya kile chumba ili kujua niko wapi, sikufanikiwa. Sikuweza kujua. Haja ndogo ikawa inazidi kunibana. Pembeni ya kile kitanda, usawa wa mita 2 kutoka kitandani, mkono wa kushoto, nikaona kuna mlango. Nikahisi kitakuwa ni choo. Nikainuka, nikapiga hatua kuusogelea mlango. Nikaufungua ule mlango na kuingia. Nilipoingia nikashtuka kumuona shemeji yangu Zena akiwa amekaa kwenye sink la choo anajinyoa nywele zake za sehemu za siri.
MwambaFix.